Yenye inasema maviongozi sahii wanatoroka Azimio wanaenda UDA. Sasa mimi kama mind yangu, mimi kama Oria mind yangu, hii naongea mind yangu. Whether wanaenda UDA, whether wamebaki hapo Azimio haitusaidii. Kwa sababu gani nasema hivi? Seneta wetu hapa ni Seneta Sifuna, ako wapi? Ako ODM. Ni nini sasa tusaidia na hakuna? Huyu Sakaja ni mtu wa UDA. Ni nini sasa tusaidia nayo? Hakuna. So be it. Hata kama wanaenda UDA, hata kama mko Azimio, sisi chenye tunataka kama Wakenya, tunataka maisha mazuri, kwa sababu wakati mnakujanga mnatuomba kura, mnatuombanga kura mukisema mtabadilisha maisha yetu. Saa hii hakuna maisha yetu yenye mumebadilisha, bado watu wanahangaika, wale wanalala huko, watu wanalala hapa Jacaranda nje, nyinyi mko hapo bipartisan talk. Kwanza nataka kuongelea hii bipartisan talk. Mulisema eti tuwapatie 90 days. Saa hii is almost 4 months, mujatuambia kitu. Sisi kama maraia ni kuweka tumbo yako na matako yako kwa kiti, unakunywa kahawa, sisi tunangoja ati result. Sisi tunataka kusema hivi, Mr. William RUTO, ulisema Mr. William RUTO, wewe ulisema eti kama umeweka Bible chini, sisi kama maraia hata kama tukukupigia kura tutakuwa kwa maisha mazuri. Sai ulisema eti utaleta wifi, iko wapi? Haiko. Ulisema utaleta affordable housing, ziko wapi? Hakuna. Na saa hii ulienda pale nini pale Kericho Mashujaa Day. Mtu kumbafu wa Kenya, tuwachange ujinga. Wacha ujinga. Yaani unachukua dada yako na wewe pamoja munaenda Shujaa Day eti Kericho kuona RUTO, eti hujaiona RUTO live live. Kumbafu. Hakuna venye unaweza sema hujaiona RUTO ni mtu wa kuona nini? RUTO ni mtu wa kuonwa live. Hata heri sister yako akufe eti ulikuwa unang'ang'ania kuona RAILA Amolo Odinga, lakini mtu anaambia then huyo boy anasema eti atakuja State House, RUTO atakunyonga ukimtafuta. Hakuna venye mnaweza tuambie eti tuwachangie pesa sisi kama maraia. Umepeleka dada yako akakanyagwa na alikuwa Mkikuyu. Wakikuyu kwanza ndio walisaliti RAILA Amolo Odinga. Kama sasa ndio hiyo nikimalizia, nikisummarize Mr. Speaker. Kwa hiyo sisi nikisummarize lazima ni summarize. Nikisummarize Mr. Speaker, mimi nataka tu kuambia Wakenya 2027 politician akikuja anaomba kura, muambie share yako iko wapi. Kama kuna arudi kwa nyanya yake. Asante.